Anazungumza suala la ZID. Labda nikukumbusheni, inawezekana wengine hamjui. Sheria ya Zanzibar mkazi imeanzishwa mwaka 1985. Huyo wanamwambia kwa mdogo Dr. Mwinyi, swala mwambia mgeni. Wakati ule sheria namba 5 ya mwaka 1985 ndio ilianzishwa sheria Zanzibar. Sawa? Wakati huo rais wa nchi hii ni Mzee Ali Hassan Mwinyi, baba yake rais wa hapa, ndio alitia saini hiyo sheria, ikaja ikafanyiwa mabadiliko kwa sheria namba 3 ya mwaka 2018. Sheria hii inasemaje? Nani mwenye haki ya kupata ZID? Mzanzibari yote aliyetimiza miaka 18, si ndio? Aliyozaliwa, sawa. Maana Omo anazungumza kitu cha uongo, anasema kuna watu wanapewa vitambulisho hawahusiki, lakini ukisoma ibara ya pili kifungu kidogo cha pili ya sheria inasema na Mtanzania yoyote aliyoishi Zanzibar miaka 10 ana haki ya kupata Mzanzibari mkazi. Hapo vipi? Utahoji, oh, mbona kapewa mtu fulani katimiza sifa huyo? Wao kazi yao ni ubaguzi tu, ni ubaguzi. Kuna watu hapa wako Zanzibar zaidi ya miaka 20, zaidi ya miaka 50, atakwambia oh, Wamasai wana kitambulisho hivi. Wamasai wamekuja leo kuja hapa miaka 90 tunaanzisha utalii tangu Marumbini kule, wapo zaidi ya miaka 30 na makabila mengine. Sasa asipewe na wametimiza sifa, au sio? Lakini hii sheria hawaisemi. Wakija wanasema oh, kuna Zanzibar hawapewi na kama hujapewa kuna sababu na sifa. Yeye mbona anacho? Mkewe mbona anacho? Japokuwa kachukua juzi CCM oye. Kwa maana hiyo hawa jamaa kazi yao kupotosha ukweli. Lakini pengine unapomuona kwenye mikutano yake yeye anaudondoa muungano, muulizeni Omo. 64 tunafanya mapinduzi nchi hii, Zanzibar hatukuwa na vyuo vikuu hata kimoja. Wote unaona viongozi wetu hao wamesoma wapi? Mlimani, au sio? Yeye kaanza kusomeshwa bure na serikali hii mpaka katika chuo kikuu. Babake alikuwa anashughulikia mikarafuu kule na ng'ombe Pandani. Leo anaudongoa muungano huo,
Kiburi.
lakini nikwambieni, muungano huu una faida kubwa kwa Zanzibar. Tena sisi tunapata times two, Waingereza wanasema. Zanzibar is autonomy, ina mamlaka yake ya ndani, ina serikali yake. Kivipi? Maanake ni Rais Mwinyi na serikali yake anaweza akakopa kupitia taasisi za fedha za ndani, au sio? Lakini pia anakopa kimataifa kupitia sovereignty state ya Jamhuri ya Muungano. Kila serikali ya Jamhuri ya Muungano inapotaka kukopa, hiyo inaiuliza Zanzibar, bwana, tunataka kukopa kiasi kadhaa, je, mahitaji yako nini unataka? Zanzibar inapeleka kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano. Na mifano, pesa nyingi tumepata terminal 2 ile pale airport tuliomaliza juzi, imechukua tuzo katika terminal bora Afrika. Hapo vipi? Juzi tumemsikia Rais Samia ameenda Korea, tumepata pesa kujenga bandari ya Wete. Tuna barabara ya mkoani Chake, tuna airport ya Pemba zaidi ya euro milioni 173 tumekopa. Kwa muungano mbaya kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano. Lakini tuna barabara Tunguma Kunduchi Kizimkazi, tuna barabara Fumba Kisauni Fumba. Jamani, hawa watu wazima kweli?
Lakini unamshangaa Mzee Karume nchi hii mara baada ya mapinduzi tumekaa miezi minne tukapata muungano. Maendeleo yote mnayaona ya Zanzibar yamefanyika ndani ya muungano. Sasa kwa nini muungano una tatizo? Mbona Rais Mwinyi anajenga kila pahala sasa hivi? Anajenga barabara, anajenga masoko, anajenga mahospitali, anajenga maskuli ndani ya muungano. Nani atamzuia? CCM oye! Lakini nikwambieni kwenye hili, kuna nchi ziko kama sisi, lakini nchi ambazo zina uchumi mkubwa na zina maendeleo makubwa. Kuna nchi inaitwa Taiwan, iko China. Waulizeni hapo, ina maendeleo na nguvu za kiuchumi na nguvu za kijeshi. Kuna Hong Kong. Zamani ulikuwa ukitaka shopping lazima uende Hong Kong kabla ya kuja Waturuki au Wachina. Kweli si kweli? Lakini kuna kisiwa kinaitwa Macau, pia kiko China, kina mamlaka yake ndani tajiri. Lakini kuna muungano wa nchi saba tunaita UAE, United Arab Emirates. Kuna Abu Dhabi, kuna Ras Al Khaimah, kuna Dubai na nchi nyingine. Hivi leo mtu yoyote anataka kwenda kuenjoy, kwenda shopping, anakwenda wapi? Si Dubai? Haya, Dubai na kitu Umoja wa Mataifa ni ujinga tu na kuwapotosha watu. Lakini hao Waingereza waliotutawala sisi hapa, United Kingdom, kuna nchi inaitwa Scotland kwa Scottish, iko ndani ya Uingereza, wana kitu Umoja wa Mataifa. Hawa wana dhamira mbaya ya muungano. Na mimi nikwambie, muungano wetu huu unakuwa imara kwa sababu tuna garantia ulinzi na usalama, na ndio maana unaona nchi yetu inapiga maendeleo. Hawa wameshazoea fujo, na mimi nazungumza hivi kwa ushahidi. Baada ya mapinduzi 64 Mzee Karume kataka kupinduliwa, yamefilishwa majaribio 11 ya kutaka kumpindua Mzee Karume. Hapo ndipo jaribio la mwisho ndo wakampiga risasi Mzee Karume 72, wakamuua yeye. Sasa wanatufikiria sisi wajinga, wala hatujui kwa faida ya muungano. Leo ukigusa Zanzibar sasa kama umegusa eneo lolote la Tanzania bara, kama Bukoba, Kagera, Shinyanga. Hili ndilo kipingamizi kwao CCM oye.